Iko Nini. So kuna hii story tulibongaga na Rapcha na Ian. Ilikuwa ni story na umse wa SportPesa anaitwa Karauri. And ilikuwa ni story na alichukua ka socialite fulani kanaitwa Nana Dolls kutoka TZ, akabaki amempeleka kwa his matrimonial bed. Alafu nakumbuka nilikuwa nimekula moto na hii story kwa nilikuwa na find nasema ukikuwa married to mtu kuna ile heshima unafaa kumpatia, especially ukiwa na hii do ya SportPesa. Hii ni do tamu sana, hii ni do unaweza kuwa na even 5 houses in Nairobi na unaishi comfortably kabisa. But sasa kuna vile nilicheki Nyakundi alipost ati Karauri's long hidden split from Ruth comes to light. So allegedly huyu msee alisplit na wife like 3 years ago. And hii story nikisikia of course haikunishtua cause if there's one thing ile mujuaga, kuna a certain level of money ile ni scary. Najua kuna ile a certain level of money ile inaweza fanya mbaki mmeachana na bibi yako. Na reason ni hivi, huyu msee siku hizi ana make that SportPesa money, and that SportPesa money is different. Unajua that gambling money is different because inasemaga the house always wins and SportPesa is the house. So every time una bet hapo ukifikiria unaenda kushinda 400 and something million, every time umehata, yeye ana smile, unacheki, yeye ana smile. Na ile hata siku utashinda 400 million, yeye tayari alishatengeza 400 million mob kutoka kwako. Because don't forget ile do anakupatia na do ako nayo ni super different. So ilifanya nikafanya like a few calculations haraka haraka. So nili Google KQ pilot salary, ikakuwa the estimated total range for a airline pilot at Kenya Airways is between 345,000 to 15.2 million shillings per year. Ili ni stress. Hii 345,000, this can't be per year. Sitaki pilot amelipwa 30K akuwe na mimi huko juu. What if I'm iko nene? Iko nene. Okay, siwezi taka hiyo story. Alafu kiendelea, including base salary and additional pay with an average base salary of 2.9 per year and an average additional pay of 7.2 million shillings per year. So wacha tuanze na hii 2.9. Let's push it to 300,000. We divide that by 12, that's 250K per month. Si ndio? Okay. Wacha tutoke hapo. Wacha tuende kwa ile original kwa amesema 15.2. Si ndio? So ikikuwa ni 15.2, alafu the same 15.2 we decide to divide it by 12. What are we getting? I think we'd come to around maybe 1.25 million per month. 1.25 million shillings per month for all of us, it's a lot of money. But for someone running a gambling company, that's pocket change. That's maybe money he makes in a day, on a bad day, on a bad half an hour. Even if you will understand, like, yeah. So this is in is I think ilikuwa kwa Business Insider, walikuwa wameandika "Marriage under the spotlight, why successful people get divorced." Alafu the story ilikuwa ni most successful people who get divorced because haujuaga even if we separate we'll be okay. So in this situation napata msee kaa Karauri, hata hii time alikuwa maybe hakuwa na, cause hii 1.25 million, it's maybe those are the top top pilots wanalipwa hapo. I don't think alikuwa huko juu, so maybe alikuwa na maybe half a million per month. All of a sudden ana earn that like maybe every 6 hours. There's no way he was going to stay like married, especially if alikuwa ni msee alikuwa ameskip hizi stage za kutuangana na madem. Unajua now, right now he has money. Yeah, so I'm not surprised that your marriage will end up imesambaratika. So that happens too. So I think you know inakuwaga like the gamble of success. Success waga ni such a big gamble cause ausemaga like money reveals the true you. So utakuwa unafikiri umenoki wife wako, kumbe hujanoki wife wako, unafikiri umemnoki cause that's who you can get at that with your amount of money ama with the amount of success. The minute umeenda the next level, unajua hiyo ndio time unaanza kutumia zile materms za Daddy Owen za hypergamy. Kumbuka hiyo Daddy Owen tukiwa naye hapa jo. Kwa hujai watch show ya Daddy Owen jo, baki umecheck out. Yeah, but success inaweza fika hiyo level mpaka niko sure mse kama Karauri ilifika level anaangalia ile do ya SportPesa. Captain Ruth anakuja na land ile Kenya Airways, anakuja kwa keja. Karauri anamwambia hakuna hata haja uvue suruali. Hakuna hata haja uvue suruali, zile suruali nimevuliwa hapa Nairobi. Ah, yeah. Si hakuna hata haja uvue suruali. Okay, tukistick na stories za kuvua suruali, Kulikuwa na hii story, unakumbuka nikibonga juu ya the protest and the way that the protests are self cannibalizing, ama the movement is self cannibalizing. So a very interesting story happened over the weekend, and was it over the weekend ama no, hizi first few days za wiki, Wednesday night to be specific. So I'd have to take you back before we understand some of these things. So kuna vile David Ndii on 7th of March 2025 alibaki amesikia a screenshot, na screenshot yenyewe ilikuwa imetoka from mother anaitwa Jerotich Seii. Jerotich alikuwa ameandika, "Morning, I really wish this administration opted to harness my considerable goodwill on matters electricity. Remember we talked about this? I am not sure what I'm not doing right in terms of knocking on doors and offering my services. I steer clear on Twitter because I cannot attack stroke critique what I do not fully understand. I hope you are well. Your Ndemi date is still wide open." So after bonge jo history ya Ndemi, kila mtu akaanza kusema that David Ndii wana meet na Jerotich Seii kule Ndemi. Mpaka David Ndii baadaye akatweet, "For what it's worth, the Ndemi date was a lunch date and it was extended to me and my wife." Alafu Pikipiki Ponki Willis akamwandikia, "Wajinga waliishi Kenya." Alafu Jerotich akaandika, "As extended by my husband and me in August 2022. But then again, the moment you believe the screenshots are the way to go, this is what happened." So wasee walibaki wamerun na hiyo story that Ndii alikuwa anakanyaga Jerotich. Alafu so Jerotich hajakuwa na mwaka poa, 'cause now another thing that happened is kuna hii kitu ile nimekuwa nikisema majuzi tukiwa na kina Rapcha, na nilibonga juu ya, nilikuwa na patia kina Rapcha na Ian story juu ya the origins of the vibrator, na vile ilikuwa inasemekana kitambo ilikuwa inatumika na kukiwa hysteria ya madem. And we didn't know tukido hiyo kauja watch your episode, I think ni episode 439. If you've not watched the episode, please watch it. Utacheki hatu conclude, was this real, was this not real? We didn't know, we just left it there. But in that story, one thing ile inajulikanaga juu yake, nashindaga nikisema ukishafika a certain level of success as a woman, there's no need to go out there looking for the real thing. The real thing comes with so much trouble that it's not worth it. So now that the movement is self-cannibalizing, the movement ya Gen Z and the movement for better governance, one of the things that happened is secrets za huu mother ziliend up zime come to light. So kuna boy anajiita Oduk. So Oduk alikuwa ameandika kitu kama the Ndemi dates connoisseur. Okay, wacha sijui, okay. The Ndemi dates connoisseur gives me a call and tells me to go to Kilimani. I tell Kuams and Andy that I've been called. Nikaacha hapo drink and requested a ride to Gecko Kilimani. Upon reaching, I find her with her two sons. We chat ones and twos, and then her sons leave, and it's just me, her, and another Nigerian whose name I can't really remember. We take beer each, and the guy leaves, so it's just me and madam. So we take an extra beer and suggest we go to K1 for reggae. Mama has chum, so mimi kazi yangu ni yes ma'am. Tukiendelea na hiyo conversation, she tells me they with Hanifa earlier kwa protest, but I'm not that good at hiding hate, so I tell her I don't like that warrior, blah blah blah. Anyway, an hour later, around midnight, we hop into our Pajero and straight to K1. Kama kawaida, beer zikakam. I do Heineken because I'm awesome. Before you call me a snitch, I'm only posting this because this commercial. So mtu alikuwa amekosana na hawa watu. Alafu akaendelea akasema, anyway, nikashiba. K1 was good. We danced to some good reggae until around 4 a.m. While at Gecko, we had sent some 2 Gs for cab, but I never utilized. When it was time to leave K1, she just said, it's time to drop you home. Mimi ni nani? Yes ma'am, so hop out. Anyway, I took some nice photos. So msanii akashare photo yake na huyu mother, and you can see she's much much older than this ka Oduk guy. So I think inasemekana huyu mother yuko like 52. This Oduk guy is like 28. She had no business trying like ile vitu okay, wacha tuendelee. I was drunk, msini judge, almost on autopilot, but really on autopilot because shit got weird. If I was on autopilot, I wouldn't know it's got weird. Shit, but don't get it twisted. Oh, okay, natry kurukaruka. Then akaendelea. I had not touched a woman since the beginning of June, so can't say I was that horny. I would wish square it on 6 beers. Alafu akabonga juu ya lips on lips, occasionally on TITS, then hand on Deiki, and occasionally on chin. God of Abraham, Father of Jesus, forgive me.
Mom asked me if there was someone in the house. I also had stories of her being a government operative, so I told her my sister is in, we can't go up. I knew she either wanted. So basically kile msee anasema ni walikuwa kwa ndae ya huyu mother, na huyu mother alikuwa amemshikilia deki, and huyu mother iko like in her 50s, and I don't understand, man. Like, you could have just used the medicine for hysteria and just saved yourself a lot of trouble. Now hizi manonsense tunaambiwa za pursue your truths, due at what age you deal with this is a very young dude, and as a young dude mkikosana na yeye, he's going to expose your shit in public. So now we know this. This is information that we did not need to know. But also for the woman, like, don't do this, man. This is some young dude. Usidanganyike. Our grandmothers did not have these privileges of having a cure for hysteria. Like, kitu inaweza kusaidia uende umelala vizuri kabisa na usijiingize kwa shida. The only thing inaweza kudisappoint ni inaitwa nini? Kenya Power. Unaweza zzz, alafu power iende. But don't do this. So yeah, that's one of the things tumekam kujua juu yake ni huu mother aliamua kucheza away. Alafu huyu boy at least anajitetea, anasema wangeishia naye kejani, but hawakuishia because alikuwa anaogopa huyu mother atafanya abductiwe. Okay, this dude has better self control than mimi. Siku zangu za uhuni ningesema iko nini, wacha tuwe na Yesu nipate nikiwa uchi wa mnyama, sababu sasa nitafanya nini? Sasa nitafanya nini? Na Yesu amekuja nikiwa uchi wa mnyama. Okay, so the movement is self-cannibalizing, and I guess we need to expect more of these bull-ish stories. Iko nini. Iko Nini. So koko US na unatry kutuma do Kenya, the best platform kutumia ni LemFi. Na the reason ni LemFi ukupatiaga the best ama the highest exchange rates. Na pia through LemFi unaweza tuma up to $8,000 a day, $16,000 a week, ama $32,000 a month. Hiyo inamaanisha unaweza tuma a million shillings in one day, ama unaweza tuma 2 million shillings in one week, ama unaweza tuma 4 million shillings in one month. Try and imagine kama maybe unafanya kitu kama construction hivi na unadid kutuma hiyo do faster, so unacheki LemFi is the platform to use. Alafu pia usisahau another thing juu ya LemFi ni ukibaki umerefer best yako unapata $20. So jua, so wewe ni best yangu jo. So sisi kama Iko Nini tumekurefer, baki umeclick hiyo link ya LemFi iliko kwa description, ama unaweza baki pia umescan, cheki jo, na scan hii QR code, alafu baki ume sign up for LemFi, alafu sisi kama Iko Nini tutapata $20, inamaanisha utakuwa umetusupport. Lakini apart from that, we mwenyewe ukituma your first $100 plus, unajua, ama $100 and over, pia we mwenyewe unapata $20 cashback. So nangoja nini? Baki umeingia LemFi today. LemFi, international payments for everyone. Iko Nini.